Mimi naitwa Jebra Kambole, ni wakili wa kujitegemea na ni mlalamikaji kwenye shauri namba 22 la mwaka 2018. Shauri hili ni kimsingi ni shauri ambalo linapinga kifungu namba 197 cha sheria ya makosa ya jinai sura namba 16 ya sheria za Tanzania kama ilivyorejewa mwaka 2002. Na shauri hili baada ya kufunguliwa lilipangiwa mbele ya majaji watatu, Jaji Mheshimiwa Jaji Munisi, Jaji Masudi pamoja na Jaji Luvanda. Na upande wa serikali ulileta majibu yao kupinga maombi yetu, na kimsingi maombi yetu yalikuwa ni kwamba tulikuwa tunaiomba mahakama iweze kutamka kwamba kifungu namba 197 ambacho kinatoa adhabu ya kunyonga mpaka kufa kwa watu kutamkwa kwamba kinakiuka katiba ya Jamhuri ya Muungano wa Tanzania na kinakiuka ibara ya 12 ibara ndogo ya pili, ibara ya 13 ibara ndogo ya kwanza na ya pili, ibara ya 13 ibara ndogo ya 6 A, D na E na ibara ya 14 pamoja na ibara ya 29 ya katiba ambazo zinatoa haki mbalimbali kwa watu pamoja na watuhumiwa. Kwa hiyo baada ya maombi yao kupelekwa mahakamani, upande wa serikali ulikuja ukapinga maombi hayo, lakini hakukuwa na mapingamizi yote ya awali ambayo yaliwekwa na upande wa serikali. Kwa hiyo baada ya kesi kuonekana iko sahihi, kesi hiyo ilikuja na kupangiwa kwa ajili ya kusikiza kwa njia ya maandishi. Kwa hiyo upande wetu sisi tutaandika maandishi na kuwapeleka mahakamani tarehe 18 Februari mwaka 2019, na upande wa serikali watakiwa kuleta majibu yao tarehe 25 Februari mwaka 2019. Na siku ya tarehe 5 mwezi wa 3 mwaka 2019 mahakama itapanga tarehe ya kutoa uamuzi. Nini tunaomba mahakamani? Kimsingi tunachoomba mahakamani ni maombi yafuatayo. Kwanza kabisa tunaomba mahakama itamke kwamba adhabu ya kunyongwa mpaka kufa inakiuka katiba ya Jamhuri ya Muungano wa Tanzania. Lakini pia tunaiomba mahakama itamke kwamba watu wote ambao wamehukumiwa kunyongwa mpaka kufa waliopo magerezani warudi mahakamani na waweze kupewa adhabu stahiki ambayo mahakama itaona inafaa. Lakini pia tunaomba mwanasheria mkuu wa serikali aambiwe na mahakama kwamba apeleke maombi yao mahakamani mbele ya bunge ili bunge liweze kutunga sheria ambayo itakuwa inaendana na katiba ya Jamhuri ya Muungano wa Tanzania. Lakini pia hatujaomba gharama yoyote kwa sababu tunajua hili kesi ni kesi ya wanajamii wote au Watanzania wote kwa ujumla. Na kimsingi kinachopingwa mahakamani sio kwamba tunaomba adhabu ya kunyongwa mpaka kufa ifutwe. Hapana, tunaamini kwamba kuna makosa mengine yanaweza yakajitokeza ambayo yakahitaji adhabu ya kunyongwa mpaka kufa. Lakini sisi tunachopinga ni kwamba mahakama isilazimishwe kutoa adhabu ya kunyongwa mpaka kufa. Lakini pia mtu ambaye anashtakiwa mahakamani hawezi kuomba kupata adhabu nafuu kama makosa mengine watu wanavyoomba, kwa sababu mtu ambaye atahukumiwa kunyongwa mpaka kufa anakuwa hana uwezo wa kuomba adhabu nafuu. Akishaona ametuhumiwa kunyongwa, amehukumiwa kwa kosa ambalo linahusisha kunyongwa mpaka kufa, hana ile fursa ya kujitetea, labda kusema nina familia, nina ndugu au ni mgonjwa. Hapana, wote wanahukumiwa kunyongwa mpaka kufa bila kujali maombi yao au kutaka kupunguziwa adhabu. Kwa hiyo kimsingi ni kwamba baada ya maombi yao tunasubiri mahakama ikipanga tarehe ya uamuzi tutajulisha. Lakini kesi hii sio kesi yetu sisi, ni kesi ya jamii yote kwa ujumla, na tunafanya kazi pamoja na Kituo cha Sheria na Haki za Binadamu pamoja na Chama cha Wanasheria Tanzania ambako mimi ni mwanachama wao, lakini pia ni kiongozi wa chama.